للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Utukufu ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo katika siku nyingine katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa leo kama tulivyoahidi jana tuelekea kuyamaliza masala yaliyofungamana na mauti. Na masala ya leo tulisema ndugu zangu ni masala mutafarriqa. Masala mutafarriqa ni masala mbalimbali, hatuendi kwa kitu kimoja. Kwa mfano huko nyuma tulikuwa tukizungumza masala ya kumuosha maiti mpaka tukimaliza, hatutii jambo jingine. Tukishika masala ya kumuosha maiti twazungumza kumuosha, tukishika kumkafini, tukishika kumswalia. Lakini leo ndugu zangu, darasa yetu itakuwa ni vitu mbalimbali ambavyo vimetajwa na baadhi ya ulama vinavyofungamana na mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Takriban vitu kama 10 hivi au 11 ndivyo ambavyo kwamba leo insha Allah itakuwa twavizungumza. Kitu cha kwanza ndugu zangu, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vizuri na ni sunna ukimuona yatima umpapase kwenye kichwa chake. Ukimuona yatima katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpapase kichwa chake. Kama una mafuta mazuri mpake, na kama waweza kumkirimu, waweza kumfanyia jambo jema lolote mfanyie, na ikiwezekana usimtolee ukali wala usimkaripie, ila ikiwa ni jambo ambalo yuwastahiki kutolewa ukali au kukaripiwa. Yatima nani? Yatima katika binadamu ni kijana yoyote, awe wa kiume au awe wa kike, aliyefiliwa na babake na ilhali hajabalighi. Mtoto aliyefiliwa na mzazi wake babake kabla hajabalighi huitwa ni yatima. Baada ya kubalighi jina la uyatima huondoka. Akifiliwa na mamake haitwi yatima. Mtoto mdogo akifiliwa na mamake haitwi yatima, bado atakuwa ni mtu wa kawaida, ila akiondokewa na baba na hajabalighi ataitwa yatima.
Kwa wanyama yatima ni kinyume chake. Kwa wanyama ukimwona mbuzi, ng'ombe, yatima ni aliyefiliwa na mama hata kama baba yuko. Kwa nini imekuwa ni tofauti? Kwa sababu mwanadamu ulezi mkubwa na majukumu makubwa yako kwa upande wa baba katika binadamu, akawa ataitwa yatima akiondokewa na baba. Upande wa wanyama haujaona mbuzi mume yuamletea mtoto wake chakula, mara nyingi huwa ni jukumu la mke, ni jukumu la mamake. Akawa mnyama akiondokewa na baba haitwi yatima, akiondokewa na mama ndio huitwa yatima. Kwa hivyo ni mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimuona yatima mpapase kichwani, kama una mafuta mazuri mpake, kama waweza kumkirimu mkirimu, na ikiwezekana usimkaripie wala usimtendeshe nguvu. Fa amma yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar, mpaka mwisho wa aya. Kwa nini tumeanza na masala haya? Kwa sababu ndugu zangu, siku ya Kiyama sote tutaihitajia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna watu watakaokuwa karibu zaidi na rehma ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama zaidi ya wale waliokuwa na sikitiko kwa yatima. Huwezi kumwangalia maisha yake kikamilifu, lakini basi ukimuona mwambie maneno mazuri, mpapase kichwa chake, kama waweza kumkirimu kwa chochote mkirimu. Pengine kwa yale unayoyafanya itakuwa siku ya Kiyama ni nafasi mzuri yako wewe kuipata rehma ya Mwenyezi Mungu, na insha Allah sote tuingie katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Masala ya pili ndugu zangu, kifo cha ghafla cha maanisha nini na kifo cha kuugua cha maanisha nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameyabainisha masala haya. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kifo cha ghafla ni ile hadithi iliyopokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hadithi imepokewa na Ubaid ibn Khalid, mmoja katika masahaba, kuwa Mtume asema mautul fujaati akhdhatu asifin. Mtume asema kifo cha ghafla ni patilizo la mwenye hasira. Yaani Mwenyezi Mungu akimchukia mja wake humuondosha ghafla, humpa kifo cha ghafla ili asipate nafasi ya kutubia. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, na ni hadithi ambayo ni marfu'i, sehemu nyingine imepokewa ni mauquf na imo katika Sunani ya Abi Daud kwamba Mtume asema mautul fujaati akhdhatu asifin, kifo cha ghafla ni patilizo au ni adhabu ya aliyekasirika. Mwenyezi Mungu akimkasirikia mja wake humuondosha ghafla. Ule wakati ambao mtu amefanya maasia ana raha nyingi, basi hapo hapo Mwenyezi Mungu humleta Jibril, humleta Israeli akaitoa roho yake. Kwa upande mwingine, wanazuoni katika kuizungumza hadithi hii wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimchukua mtu ghafla ni moja kati ya mambo mawili, na haya maneno ameyataja al-Imamu al-Madaini kwamba Mwenyezi Mungu akimchukia mja, Mwenyezi Mungu akimchukua mja ghafla ni moja kati ya mambo mawili. Imma ni rehma, Mwenyezi Mungu amemrehemu, au ni adhabu Mwenyezi Mungu huenda kumpa. Wakatoa ushahidi wakasema Nabii Ibrahim ni katika waliokufa ghafla, hawakuugua Nabii Ibrahim. Na baadhi ya mitume wengine mbali na Nabii Ibrahim, kuna baadhi ya mitume alayhimussalam, hawa wote wanasema matu faj'atan, walikufa ghafla. Na hauwezi ukasema Nabii Ibrahimu alikufa ghafla yuenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwaondosha baadhi ya watu ghafla kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwapenda watu kama wale. Na wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaondosha ghafla, hawakuhusia, hawakutubia, ili Mwenyezi Mungu akawaadhibu watu kama wale. Haya maneno yamepokewa kutoka kwa Abdullahi ibn Mas'udi, Yamepokewa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma, kama alivyopokea al-Imamu al-Baihaqi. Hawa wawili wamesema mautul fujaati huwa rahatun lilmu'min, wamesema kifo cha ghafla kwa mu'min ni raha. Wa akhdhatu asifin lilfajir, kwa mtu ambaye ni muovu ndiyo ni patilizo la kuadhibiwa anapoondoka ghafla. Ama kifo cha kuugua, ndugu zangu watukufu Waislamu, hatusemi kwamba mutlaqan ni kifo cha kwamba mtu aenda peponi, lakini kile kipindi ambacho mtu ameugua na akafanya subra katika maradhi yake, akafanya istislami kwa Mwenyezi Mungu katika maradhi yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yamsamehe madhambi, na kila mtu akiugua muda mrefu zaidi huwa madhambi yake yafutwa zaidi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma yusibu almu'mina min hammin wala ghammin wala wasabin wala nasabin, katika riwaya nyingine wala maradhin, hatta shaukati yushakuha illa ghafara Allahu lahu min khatayahu. Mtume asema mu'min akipatwa na dhiki, akipatwa na makero, akiwa mgonjwa, akipata tabu, Mtume akasema hatta shaukati yushakuha, mu'min akitembea akadungwa na mwiba, basi yale yote Mwenyezi Mungu humletea mu'min ili amfutie madhambi yake. Umetembea, umekungua, ukucha umetoka, maadamu wewe ni mu'min, Mwenyezi Mungu ameutoa ule ukucha uliokuwa na madhambi, Mwenyezi Mungu yakufutia. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama ni sababu ipatikane ili madhambi yako yaondoshwe. Hii ndugu zangu ndio tofauti ya kifo cha mu'min na ni tofauti kifo cha mwenye kufa ghafla na kifo cha mtu ambaye ameugua. Masala ya tatu ndugu zangu ni masala ya mtu kabla ya kufa. Je, kafa atakikaniwa avae nguo nzuri au namna gani? Masala haya yana hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na hadithi imetoka kwa Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume asema almayitu yub'athu fi thiyabihi allati yamutu fiha. Mtume asema maiti hufukuliwa na zile nguo alizofia. Ala sabili almithal, umekufa na umevaa kikoi, umevaa shati, umevaa topa, au umevaa majinzi yale ya kutoboka toboka yale fashion ya siku hizi, umevaa mablingi mablingi, macheni macheni, umekufa umevaa vitu hivyo. Kulingana na hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwa siku ya Kiyama ukifufuliwa utafufuliwa na macheni yako na vipuli vyako na nguo zako zile masuruali ya kutoboka toboka. Kupitia kwa hadithi hii, Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri alipokaribiwa na mauti, alipojua kuwa mimi nafa, aliitisha nguo mpya nzuri akazivaa ili afe hali ya kuwa amevaa hizo nguo mpya. Alipoulizwa kwa nini wabadilisha nguo, akasema maneno haya, nimemsikia Mtume akisema almayitu yub'athu fi thiyabihi allati yamutu fiha, na mimi nataka nikifufuliwa nifufuliwe nimevaa hizi nguo. Sasa ndugu zangu, hadithi hii wanavyuoni wamekhalifiana katika kuieleza. Al-Imam an-Nawawi katika Majmu'i asema Abu Sa'id al-Khudri hamala al-haditha ala dhahirihi, hii hadithi ameifasiri kwa dhahiri yake. Yani yeye Abu Sa'id al-Khudri amefasiri ya kuwa mtu atafufuliwa na zile nguo ambazo roho ilipotoka alikuwa amezivaa. Lakini Al-Imam an-Nawawi akaeleza kauli nyingine mbili au tatu katika Majmuu. Miongoni mwa kauli alizozitaja asema yawezekana ni amal, yani mtu atafufuliwa kwa zile amal ambazo amekufa nazo. Yani ikiwa mtu amekufa na yu amesujudu, atafufuliwa hali ya kuwa amesujudu. Ikiwa mtu amekufa hali ya kuwa yusoma Qur'ani, Allahumma ja'alna minhum, atafufuliwa hali ya kuwa yusoma Qur'ani. Na yule aliyekufa hali ya kuwa yuko klabu au ni mlevi, atafufuliwa hali ya kuwa ni mlevi. Hii ni kauli ya ulama. Wanazuoni hawa ndugu zangu wamefasiri almayitu yub'athu fi thiyabihi allati yamutu fiha, wamefasiri athiyab ambazo sisi tunajua ni nguo, wamefasiri thiyabi kwa maana ya amal. Swali, je, katika lugha ya Kiarabu hufasiriwa thiyabi kwa maana ya amal? Naam. Katika lugha ya Kiarabu mtu akisema fulanun tahiru thiyabi, fulani nguo zake ni tahara, mara nyingi hawaelezei nguo hizi, mara nyingi waelezea vitendo vyake, waelezea tabia zake kwamba ni mtu ambaye hana aibu yoyote. Kwa hivyo yawezekana ikawa mtu atafufuliwa na zile nguo alizovaa, lakini pia yawezekana mtu atafufuliwa kwa ile amal aliyomalizika nayo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atumalize katika amali nzuri. Walioshikilia msimamo huu wa kwamba nguo hapa ni maana ya amal, wametoa dalili ya Bwana Mtume Muhammad nyingine sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yuhsharu nnasu hufatan uratan, siku ya Kiyama watu watafufuliwa hali ya kuwa ni hufatan, hawana viatu, uratan, hali ya kuwa wako uchi, ghurlan, hali ya kuwa ni mazunga, hakuna ambaye ametahiriwa. Mpaka Mama Aisha akamuuliza Mtume akamwambia, Rasulullah, waume kwa wake sote uchi, sitakuwa watu tukiangaliana tu? Mtume akasema la, siku ya Kiyama al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Siku ya Kiyama mambo namna yatakavyokuwa makali, huna wakati wa kumwangalia mwenzako sehemu zake za siri zilikuwa namna gani, kwa sababu kila mmoja atakuwa ana mambo ambayo yuyafikiria. Si leo tukiwa na wanawake wamvaa miniskirt, kuna wengine katika sisi zile roho enda mbio, ukamwona mtu hana raha, nitakipata wapi chombo hichi, si ndio? Sasa siku ya Kiyama wacha kuvaa miniskirt watakuwa uchi haswa, na kila mmoja hatoweza kumwangalia wala hatoweza kuwa na matamanio, kwa sababu kila mtu itakuwa akili yake yafikiria mambo mengine. Namna itakavyokuwa ndugu zangu, yawezekana kila mtu atafufuliwa kwa nguo alizofia, yawezekana kila mtu atafufuliwa kwa amali zake alizomalizika nazo. Wengine wasema kila mmoja atafufuliwa kwa ile kafani aliyozikwa nayo, na ndio tulizungumza katika mwongozo huko nyuma, nikasema ndugu zangu, ni bora maiti yako ukimtafutia kafani mpya, kafani nzuri, kafani yenye kutosha, kwa sababu akiwa atafufuliwa na amali mzuri ni sawa, ikiwa atafufuliwa na ile nguo aliyokufia nayo ni sawa, lakini kama atafufuliwa na ile sanda uliyomzika nayo, pia jaribu sanda yake iwe nzuri ya kumtosha. Haya ndugu zangu ni masala ya tatu. Masala ya nne ndugu zangu, masala ya nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim asema, Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf asema, nimemsikia Mtume akisema, idha sami'tum bihi fi biardhin fala taqdimu alayhi wa idha waqa'a biardhin wa antum fiha fala takhruju firaran minhu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wakati akienda kuftahi kwenda kupokea funguo za Sham, Sayyiduna Umar alimtuma Abu Ubaida na kikosi waende Sham, Syria au Lebanoni, Beirut kama tulivyozungumza, waende wakaftahi. Walipokwenda wakaftahi zile sehemu, wale mapadri na mapasta na makasisi waliokuweko maeneo yale, wao ndio waliokuwa wana funguo za mji. Wakamwambia Abu Ubaida, katika vitabu vyetu sisi tumesoma ya kwamba hii Sham itakuja kufunguliwa, lakini mwenye kuifungua Sham sio wewe, kwa sababu tumesoma katika vitabu vyetu kuwa mwenye kuifungua Sham atakuwa ni mtu ana sifa kadhaa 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 kadhaa, na sifa zote walizozitaja anazo Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo kama wataka tukukabidhi funguo za mji, mwambie yule ambaye ana sifa hizi aje. Akamtuma Abu Ubaida, akatuma na mtu, ikabidi Sayyidina Umar aje. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kabla ya kuingia kukaingia maradhi ya kipindupindu, taun, kama hii tuliyokuwa nayo hivi majuzi, ambayo hatujui tuseme inkwenda au haijakwenda corona, kwa sababu ukiangalia hiyo serikali mambo yanayofanyika huwezi ukajua useme inkwenda wala haijakwenda. Sikwambii raia, hiyo serikali yenyewe mikutano inayofanyika utashangaa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akashangaa, yaitwa taunu Amwas. Ilikuwa kwa siku moja katika mji wa Sham kukizikwa watu takriban 100, 150, 80 kwa siku moja. Yani ni ugonjwa ukiingia katika familia, familia nzima yaweza ikazikwa kwa siku moja. Kumekufa mamilioni ya watu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipopata habari akaketi na masahaba kuwashauri. Masahaba wengine wakasema twendeni hivyo hivyo. Watu tafuta mwongozo wa Mtume, twendeni hivyo hivyo. Wengine wakamwambia Sayyidina Umar, la, tusende. Wakati Sayyidina Umar yuwashauriana na watu tuende tusiende, Abdurrahman ibn Auf alikuwa ameondoka amekwenda kwa sehemu zake, kwa shughuli zake. Abdurrahman ibn Auf alipokuja ndio akayazungumza haya maneno, akamwambia Sayyidina Umar, nilimsikia Mtume akisema mkisikia mji fulani kumeingia maradhi ya kipindupindu, maradhi ya kuambukiza, basi nyinyi ambao hamuko katika mji ule msisafiri kuenda, na walioko katika mji ule wasitoke kukimbia, kwa sababu wakitoka yale maradhi wayaleta kwengine, na nyinyi mkienda mwenda kufuata maradhi. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikitokea ndugu zangu tumesikia mathalan Malindi kuna kipindupindu, ala sabili mithal, Mwenyezi Mungu inshallah awaepushie wao na sisi na awaepushie ulimwengu mzima. Lao itatokea tumesikia habari kama hiyo, basi mwongozo wa Uislamu ni sisi wa Mombasa tusende kwao na wao wa kule wasitoke wakaja huku, kwa sababu ya kuadhibiti yale maradhi. Masala mengine ndugu zangu, tuyamalize masala haya, ni vizuri katika mwongozo ambao maswahaba wameufanya na Mtume yuko hai. Mtu akishakujijua kwamba yuaelekea katika darul haqi, basi katika mwongozo ni akate mwenyewe kucha zake. Ikiwa labda ataka kutengeza nyele zake azitengeze mwenyewe, labda kama ataka kujiondoshea mwenyewe nyele za kinena ajiondoshee mwenyewe. Yani mtu mwenyewe kama ameona mimi hali hii niliyo mimi mmakwenda, basi ni uzuri mtu baadhi ya mambo ajishughulikie mwenyewe, mambo ambayo itakuwa amejiweka katika hali ya uswafi. Hili ndugu zangu limepokewa kwa nani? Limepokewa kwa Khubayb ibn Adiy. Khubayb ibn Adiy ni sahaba aliyefariki na Mtume yuko hai. Alifariki mwaka wa 4 baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, yakaja makabila mawili. Kabila moja laitwa Adhal, kabila lingine laitwa Alqara. Walipokuja hawa mabwana wakamwambia Mtume, sisi kule kwetu kuna watu wamesilimu, twaomba tupe maswahaba wako kadhaa waende wakatufundishe Qur'ani. Baadhi ya vitabu katika historia wanasema Mtume akatoa maswahaba 10, wengine wanasema Mtume alitoa maswahaba 6. Katika jumla ya masahaba waliochaguliwa na Mtume, mmoja wao ni Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, katika wao mmoja ni Zaid ibn Dathinna, katika wao mmoja ni huyu Khubayb ibn Adiy, katika wao kiongozi wao alikuwa ni Asimu ibn Thabit na wengineo, iwe ni 6 wawe ni 10, lakini Mtume akawachagua hawa waende kuwasomesha watu hawa Qur'ani. Kumbe hawa mabwana lengo lao wataka kuwaua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Katika vitabu vingine wanasema katika historia walivamiwa na kabila kama sikosei sijui Bani Lahyan, katika vitabu anasema hivyo, waliwavamia takriban watu 100. Sasa angalia watu 10 kwa watu 100, au angalia watu 6 kwa watu 100, au angalia ni kabila la Adhal na kabila la Alqara, wamekuja wakapewa hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wakaenda nao, kumbe lengo lao ni kuwaua namna itakavyokuwa. Lakini wale masahaba wa Mtume walipanda juu ya mlima, wapumzika, wakitahamaki, wakajikuta wamezungukwa chini ya jabali, waambiwa teremkeni au tutawaachilia vyembe tuwaue huko huko juu. Asim kiongozi wa msafara akawaambia wenzake, mimi siwezi kushuka katika amani au katika amana ya makafiri, kwa hivyo mimi nitapigana mpaka nife nikiwa huko huko mlimani. Akapigana, wakarushiana vembe, yeye takriban na watu 7, mpaka wote 7 wakauliwa, kukabakia watatu. Katika watatu mmoja aliyebakia ni Zaid ibn Dathinna, na mwingine aliyebakia ni Khubayb ibn Adi, na mwingine watatu. Wakaambiwa teremkeni, hatutowadhuru, teremkeni, hatutowadhuru. Wale bwana wakaona ni kweli, wakabwaga silaha zao, wakateremka. Walipoteremka tu wakaanza kufungwa makamba. Yule watatu akasema hadha awwalul ghadri, hii kufungwa makamba ndio mwanzo wa vitimbi. Akakataa kufungwa makamba na akapigana mpaka akauliwa. Waliofungwa wakakubali kufungwa, ikawa ni Zaid ibn Dathinna na Khubayb ibn Adiy, wakapelekwa Maka wakauzwa. Na ujue hawa mabwana waliposhikwa ilikuwa vita vya Badri vimekwisha, na katika vita vya Badri makafiri wengi wale viongozi waliuliwa. Na Khubayb ibn Adiy ni mmoja katika aliyeua mmoja katika kiongozi wa makafiri. Khubayb ibn Adiy alimuua kafiri mmoja akiitwa Uqbatu ibn al-Harith, ni maarufu katika historia. Wakaenda wakawauza familia ya Uqbatu ibn al-Harith, wakamnunua Khubayb ibn Adiy, tutamuua kwa sababu ndiye aliyemuua nani? Baba yetu. Kuna mambo mengi yaliyotokea, mambo ambayo kwamba wallahi mambo mengine ndugu zangu ya kufurahisha. Usiangalie kwamba Khubayb aliuliwa, isome historia ya Khubayb ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu akikupenda kufa namna yoyote. Ala kulli hal, Khubayb ibn Adiy alifungiwa. Ilipofika siku ya kuuliwa, Khubayb ibn Adiy aliwaambia nipeni kijembe. Akapewa kijembe, akajisafisha mwenyewe, akajinyoa mwenyewe kila mahali ambapo ilikuwa anataka kujisafisha, kucha wapi, kila kitu. Kisha akawaambia nipeni maji nitawadhi, nitakuswali. Wale wakampa maji, akatawadhi vizuri, akaswali rakaa mbili. Na ujue kifo chenyewe ilikuwa ni kumsulubu, wamsulubu kisha wamkatekate, na ilhali amesulubiwa. Akaswali rakaa mbili. Baada ya kupiga salamu akawaambia, starehe starehe niliyokuwa nikiipata katika hii swala ni ya ajabu, na lau musingelisema kwamba mimi naogopa kufa ndio nimeswali swala ndefu, ningeendelea kuswali, lakini nimeswali swala fupi, msione kwa mimi naogopa kufa. Wakamchukua wakamfunga, wakamsulubu vizuri, wakaanza kumkatakata Khubayb ibn Adiy. Na kabla ya kumkatakata Khubayb akazungumza mashairi mazuri. Alisema, walastu ubali hina uqtalu musliman, mimi sijali ikiwa nitakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'in walaysa bimubdin lil'aduwi takhashu'an wala jaz'an inni ila Allahi marji'i. Mimi nitarudi kwa Mwenyezi Mungu, sibabaiki kufa. Akauliwa.
Baada ya kuuliwa, ikawa yeye Khubayb ibn Adiy ndiye mtu wa kwanza aliyetuwekea mwendo wa kwamba mtu kabla ya kufa aweza kujikata kucha mwenyewe akajisafisha, na akatuwekea mwendo ya kuwa mtu kabla ya kuuliwa aweza akaswali rakaa mbili, lakini yeye akawa ndiye mtu wa kwanza katika Uislamu kuuliwa hali ya kuwa amesulubiwa. Mtume lilimchoma sana hili jambo. Kama kuna jambo lilimuudhi Mtume, Mtume kwa mwezi mzima akiswali alikuwa akiinua mikono haswa akisema, ya Rabbi, nimekuachia wewe hawa Hadhal na Qara, nimekuachia wewe, utawafanya utakalo. Ya Rabbi waangamize, ya Rabbi wafanyie kadhaa, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sasa tosha, laisa laka min al-amri shay'un, si kazi yako, niachie mimi, nikitaka nitawaadhibu, nikitaka nitawasamehe, nikitaka wataingia kwenye Uislamu, niachie mimi sasa. Ndio ujue lile jambo namna lilivyomchoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuma masahaba wawili, akamtuma Miqdad ibn al-Aswad na alimtuma Miqdad na sahaba mwingine. Mtume aliwatuma wende wakamteremshe pale aliposulubiwa, manake amesulubiwa, amekatwa katwa, kisha ameachwa pale pale. Mtume akamwambia, mchukueni mumlete tumziki. Wale masahaba wawili walipofika, kuna walinzi 40 wa ulinda mwili, lakini wakajaribu mpaka wakamteremsha. Walipomweka kwenye kipando, wakati wakimbia naye, wale watu 40 wakatanabahi kwamba mtu wetu ameteremshwa, wakaanza kuwafuata wale Waislamu wawili ambao wamebeba mwili wa Khubayb. Wale Waislamu walipoona kwamba tutapatikana, tutashikwa, ikabidi waubwage mwili wa Khubayb. Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi, ukaingia mwili wa Khubayb, makafiri hawakuupata, akazikwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa awwalu man ibtala'ahu al-ardhu min hadhihi al-umma, yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye huu umma yeye ndiye wa kwanza katika umma huu ambaye ardhi ilimmeza. Kwa hivyo ndugu zangu, ni bora mtu ajishughulikie mwenyewe katika mambo ambayo kwamba ndugu zangu yafungamana haya tunayozungumza leo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, na haya ndio masala yetu ya sita. Mtume alituambia mtu akishakuzikwa kule kaburini hujiliwa na malaika wawili. Wale malaika humuuliza maswali, humuuliza Mola wako nani? Ikiwa ni mtu mwema atajibu, ikiwa ni mtu muovu atasema ha. Ataulizwa, ulikuwa wasema nini kuhusu huyu Muhammad alitumilizwa kwenu? Ikiwa ni mtu mwema atasema alikuwa ni Rasulullah. Ikiwa ni mtu muovu atasema ha. Baada ya maswali yote, ikiwa ni mwema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa ni mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kaburi yake huipanua, madda albasar, huikundua madda albasar. Madda albasar ni mkomo wa jicho lako. Hapa tulipo tukiangalia twauona huu ukuta, dirishani twaona ule weupe, hii yaitwa madda albasar, pale jicho lako linapokomea. Kwa hivyo yule bwana kama ni mwema akijibu yale maswali, lile kaburi lake hukunduka madda albasar, upeo wa macho yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea ile nyumba yake ya motoni, humwambia waiona hii nyumba hii yenye adhabu zote hizi, hii ilikuwa ndio nyumba yako ya motoni, lakini kwa sababu ni mwema, hii nyumba si yako tena, nyumba yako itakuwa ni hii. Huletewa ile nyumba yake ya peponi ambayo ni nyumba nzuri kabisa. Ikiwa ni muovu, Mwenyezi Mungu ile ardhi huishikanisha, ile kaburi ikashikana mpaka mbavu hizi zikapishana, kupishana mbavu za huku zikaja kwa huku na za huku zikaja kwa huku. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huletewa yale makao yake ya peponi, akaangalia, akaambiwa angalia, lau ungelifanya mazuri ilikuwa nyumba yako ni hii. Yule bwana akaona starehe kule, akaona mahurul aini, lakini kwa kuwa hukufanya mema, nyumba yako ni hii. Huletewa ile nyumba yake ya motoni. Mtume asema yule wa peponi huwa yuiangalia nyumba yake, huwa yuiangalia na starehe mpaka kufufuliwa, na baadhi ya harufu za peponi huwa zamjilia pale pale kaburini.
Na yule ambaye kwamba ni wa motoni huwa yuangalia makao yake ya motoni, na baadhi ya zile adhabu na ule mvukevuke wa moto wamfikia pale pale alipo kule kule kaburini. Na ndiyo Mtume aliposema alqabru imma rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufari annari au anniran. Kaburi ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Masala mengine ndugu zangu ni uzuri. Kila ukiketi muombe Mwenyezi Mungu akukinge na adhabu ya kaburi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi zilivyokuja kwamba katika mwongozo wake, kana yata'awadhu min adhabi alqabri wa annahu amara bita'awudhi. Mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi, na akiwaamrisha masahaba wamuombe Mwenyezi Mungu awalinde na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujilinde, tumuombeni Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya kaburi. Masala ya kwamba watu kaburini huadhibiwa si masala ya ngano, si masala ya ngano, ni kweli. Mbona ustadhi watuambia mtu huadhibiwa wakati sisi twasikia mwili huoza? Kuadhibiwa nini? Yaadhibiwa roho. Roho yako ndio inayoadhibiwa. Roho nini? Roho ni kama huu mwili wako ulivyo. Sheikh Ibrahim Al-Laqani katika Jawharu Tauhidi ameeleza roho kwa akwali nyingi, lakini akasema miongoni mwa akwali za Imam Maliki ni kwamba roho yako ni kama mwili wako, hivyo ulivyo wewe mwenyewe, basi roho yako ni kama wewe. Kwa hivyo kinachooza ni mwili, lakini roho ya mwanadamu haiozi. Kinachoadhibiwa baada ya mwili kuoza ni roho ya mwanadamu. Kwa hivyo mtu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na adhabu ya kaburi. Hadithi ya Mtume asema laula an tadafanu, lau si kwamba watu wakifa huzikana, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri, ningelimuomba Mwenyezi Mungu awasikilizishe adhabu ya kaburi, lau si kwamba watu wazikana. Katika hadithi nyingine Mtume asema watu wanaoadhibiwa makaburini viumbe wote wasikia. Mathalan mbuzi waweza ukamuona amesimama juu ya kaburi, kisha ukamuona hali nyasi ametulia tuli. Mwenyezi Mungu huyo msikilizisha yanayoendelea ndani. Jamaa ndani kwa lugha leo wala mkongoto. Mwenyezi Mungu atulinde. Jamaa yuadhibiwa kule ndani. Yule mbuzi yuwasikia, kila kiumbe chasikia. Mwenyezi Mungu akasema illa thaqalain, binadamu na majini peke yake ndio tutaingia makaburini na kutoka, na wala hatusikia adhabu wanaoadhibiwa wengine. Ama Mtume mwenyewe alikuwa akisikia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja jua limezamazama, ametoka yuatembea, akasikia sauti, na yuko na masahaba. Masahaba hawakusikia, Mtume akasikia sauti ya ukelele. Mtume akamwambia masahaba, hadhihi yahudiyatun tuadhabu fi qabriha, hiyo sauti ambayo mimi nimesikia nyinyi hamkusikia ni sauti ya mwanamke wa Kiyahudi yuadhibiwa ndani ya kaburi yake. Kwa hivyo mwanadamu huadhibiwa ndani ya kaburi, lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya kaburi. Masala mengine ndugu zangu, katika kumalizia, bwana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi uftulitat nafsuha, mamangu amekufa ghafla, wa araha law takallamat tasaddaqat, naona mamangu lau angelizungumza, angelipata nafasi kidogo ya kuzungumza, angelitaka atolewe sadaka. Akamuuliza Mtume, ayamfauha afa yamfauha in tasaddaqtu anha, je, nikimtolea sadaka mamangu baada ya kufa itamnufaisha hiyo sadaka? Mtume akamwambia naam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika masala tunayozungumza leo, ikiwa una uwezo wa kuwatolea sadaka watu wako waliotangulia, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni kadhaa, watolee sadaka kwa nia thawabu ziwafikie wao, kwa sababu sadaka ile itawanufaisha kule ambako kwamba wako. Kumalizia ndugu zangu masala haya, katika siku ambazo ni nzuri mtu amwombe Mwenyezi Mungu afe ndani yake ni siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa. Ijumaa yani usiku wake Alhamisi, ile usiku wa kuamkia Ijumaa na Ijumaa yenyewe. Mtume katika hadithi yasema, hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, asema ma min muslimin yamutu yawma aljum'ati au lailata aljum'a illa waqahu Allahu fitnata alqabri, rawahu at-Tirmidhi wa dha'afahu. Mtume asema yeyote ambaye atakufa usiku wa kuamkia Ijumaa au mchana wa Ijumaa, Mwenyezi Mungu humkinga na fitna za kaburini. Na Mwenyezi Mungu atukinge na sisi na fitna za kaburi. Masala ya mwisho ndugu zangu tunaomaliza nayo ni masala haya, alafu tuna masala ya mwisho kwa ufupi, masala ya mtu kufiliwa na watoto wadogo. Masala ya mtu kufiliwa na watoto wadogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma minan nasi muslimun, hakuna muislamu yoyote, yamutu lahu thalathatun min alwaladi, atakayefiliwa na watoto watatu, lam yablughu alhintha, hawajabalighi, illa adkhalahu Allahu aljanna, illa Mwenyezi Mungu atamtia yule mzazi wao peponi, bifadli rahmatihi iyahum. Mwenyezi Mungu huwahurumia wale watoto akamtia mzazi wao peponi, ikiwa ni babake au ni mamake. Katika hadithi nyingine Mtume alikuwa akiwaambia wanawake kwamba mtu akifiliwa, mwanamke akifiliwa na watoto watatu ni kwa sababu ataingia peponi akifanya subra. Mwanamke mmoja akamwambia Mtume, je, nikifiliwa na wawili? Mtume akamwambia utaingia peponi. Aliyepokea hadithi asema, ninavyomuona Mtume, lau angeliulizwa, je, nikifiliwa na mmoja, asema pia Mtume angelisema utaingia peponi. Bora mtu awe ana subra, kwa sababu wale watoto wadogo wanaokufa wale Kiarabu waitwa daamis. Daamis ni watu wenye kuingilia ingilia mambo. Kwa lugha leo tuseme ni kama ni watu ambao kimbelembele, kila kitu watakiingilia wao. Na wao kule peponi watakuwa wakiingia kila mahali, wakiingilia kila jambo. Kwa hivyo wao katika mambo watakayoingilia watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hatutokuwa na raha sisi kukaa peponi ilhali wazazi wetu waenda wapi? Motoni. Mwenyezi Mungu atawasikitikia wazazi kwa sababu ya watoto. Mwisho kabisa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswali katika mwongozo. Mtume ilikuwa hamswali mtu aliyejiua. Mtume hakuna hata hadithi moja, bali ukisoma katika Zadul Maad Ibn al-Qayyim asema Mtume alikuwa akikataa kabisa maadamu mtu amejiua mwenyewe, Mtume alikuwa hamswali. Na haina maana ya kwamba ni kafiri, la, lakini hamswali maadamu mtu ameficha ghanima. Watu wamekwenda katika jihadi, watu wapigana na makafiri, mtu akachukua ghanima akaificha. Ghanima ni zile ngawira, badala ya kuileta igawanywe sawa sawa, akaichukua akaificha, akatokea mtu yule amekufa, Mtume alikuwa hamswali. Kwa hivyo hawa watu wawili Mtume alikataa kabisa kuwaswalia, mtu aliyejiua na mtu aliyeficha ngawira, aliyeficha ghanima. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo alikuwa akimswalia mtu ambaye amepasa hadi, kama kwa mfano yule mwanamke aliyezini akapigwa mawe mpaka akafa, Mtume alimswalia. Hata Sayyidina Umar akamwambia Mtume, wamswalia mtu ambaye amezini? Mtume akamwambia ametubia toba, lau itagawanywa kwa watu 70 hapa Madina, basi itawatosha kuingia peponi. Ndugu zangu, haya ndio masala niliyoahidi jana kwamba yafungamana na masala ya kufa kwa namna moja au nyingine, na nataraji tumeyabainisha leo, pamoja na kwamba kidogo wakati wetu wa ada umeongezeka, lakini ilikuwa tuyamalize haya masala. Tutaraji Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah, kesho katika muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa tukizungumza salatul khawf. Katika muongozo wa Mtume Muhammad tutazungumza salatul khawf, swala ya uoga. Na hapa ndipo uone kwamba mtu hana dharura ya kuacha swala. Tutakuja kueleza watu wakiingia katika vita kupigana na makafiri, je, wakati wa swala ukifika watu huwa hawaswali tena? Sasa ikiwa watu, kuna njia tatu tutakuja kuzieleza za kuswalia. Ikiwa watu ni lazima waswali hata kama wapigana na makafiri, ni vipi mtu ataacha swala? Yuko kwenye keram, kwenye drafu, kwenye dumna au za kahawa, sijui yuko dukani, sijui yuko kwenye matatu, mtu yuacha swala na yuwaona hii ni sababu muhimu sana ya kumfanya yeye aache swala. Hayo inshallah ndugu zangu tutakuja kuyazungumza kesho. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.